Habari Pioneers wa Pi Network. Karibu tena katika jukwaa letu la taaluma la Official Kudhe Pi Updates, ambapo tunakupa elimu ya kina kuhusu Pi Network na ulimwengu wa cryptocurrency kwa ujumla. Leo tutazungumzia mada muhimu sana, seed phrase. Hii ni kauli ya siri yenye maneno maalum, kawaida ni maneno 12 hadi 24, ambayo hutolewa unapoanzisha akaunti au mkoba wa cryptocurrency kama Pi. Seed phrase hii ni ufunguo wako wa kuweza kufikia mali zako popote duniani, hata kama utaacha kutumia kifaa ulichotumia kuunda akaunti hiyo awali. Seed phrase ni kama funguo za nyumba yako. Iwapo mtu mwingine atapata hiyo seed phrase, basi atakuwa na uwezo wa kufungua akaunti yako na kupata mali zako zote. Hivyo basi, ni muhimu sana kuihifadhi vizuri. Usihifadhi seed phrase yako kwenye vifaa ambavyo vinapatikana kwa urahisi na wengine kama vile simu au kompyuta yako. Badala yake, unaweza kuiandika chini kwenye karatasi na kuiweka mahali salama ambapo ni wewe tu unajua. Katika video hii, tutazungumzia kwa undani mambo mbalimbali kuhusu seed phrase na mbinu bora za kuhifadhi seed phrase yako ili kulinda mali zako dhidi ya wizi au udukuzi. Usisahau kujiunga nasi katika Official Kudhe Pi Updates kwa elimu zaidi kuhusu usalama na maendeleo mengine ya Pi Network. Kumbuka, usalama wako ni jukumu lako. Karibu ili uweze kujifunza zaidi. Fedha za kidijitali yaani cryptocurrencies zimeleta mapinduzi makubwa katika sekta ya kifedha, zikimpa mtumiaji udhibiti kamili wa mali zake za kidijitali. Msingi wa usalama wa sarafu hizi za kidijitali ni seed phrase, kipengele muhimu kinachohusika moja kwa moja na ufikiaji na urejeshaji wa wallet yako ya fedha za kidijitali. Haijalishi kama wewe ni mgeni au mzoefu wa kutumia fedha za kidijitali, kuelewa seed phrase ni muhimu ili kuhakikisha mali zako za kidijitali ziko salama. Seed phrase ni nini? Seed phrase, inayojulikana pia kama recovery phrase au mnemonic phrase, ni mlolongo wa maneno 12, 18 au 24 yaliyochaguliwa kwa kubahatisha, ambayo hutumika kama njia ya kuhifadhi na kurejesha wallet za fedha za kidijitali. Seed phrase inatumika kama funguo ya siri, yaani private key, inayowezesha kufikia mali zako za kidijitali na kuirudisha wallet yako iwapo itapotea, kuibiwa au kuharibika. Seed phrase inafanyaje kazi? Seed phrase hutengenezwa na programu ya wallet yako ya fedha za kidijitali wakati wa kuunda wallet hiyo. Mlolongo huu wa maneno unaendana moja kwa moja na funguo ya siri inayotumika kuidhinisha miamala na kudhibiti mali zako. Wallet zinazotumia teknolojia ya hierarchical deterministic huzalisha seed phrases, zikikuruhusu kudhibiti akaunti nyingi za fedha kwa seed phrase moja. Lengo kuu la seed phrase nini? Lengo kuu la seed phrase ni kutoa njia rahisi na salama kwa watumiaji kuhifadhi na kurejesha wallet zao. Ikiwa utapoteza wallet au kifaa chako, seed phrase ni njia pekee ya kurejesha mali zako za fedha za kidijitali. Kwa nini seed phrase ni muhimu? Moja, usalama wa mali za kidijitali. Seed phrase ni kama funguo za wallet yako ya kidijitali. Bila hiyo, hakuna njia ya kurejesha ufikiaji wa fedha zako ikiwa utapoteza kifaa chako au kusahau taarifa zako za kuingia. Yeyote anayepata seed phrase yako anaweza kufikia wallet yako, hivyo ni muhimu sana kuilinda kwa umakini. Mbili, uhamishaji wa mali zako kwa urahisi. Kwa seed phrase, wallet yako inakuwa inahamishika. Unaweza kurejesha wallet yako kwenye kifaa kipya au hata kubadilisha mtoa huduma wa wallet bila kupoteza mali zako. Hii inakupa urahisi wa kudhibiti mali zako kwenye majukwaa tofauti. Tatu, uhuru kutoka kwa watu wa kati. Tofauti na mifumo ya benki ya jadi, ambapo neno lako la siri linaweza kubadilishwa, akaunti kurejeshwa kupitia huduma za wateja, wallet za kidijitali ni za kizazi huru, yaani decentralized. Hakuna huduma ya wateja ya kukusaidia ukiipoteza, hivyo seed phrase ni njia pekee ya urejeshaji. Hii inaonyesha umuhimu wa kuilinda seed phrase mwenyewe. Seed phrase inatengenezwa vipi? Uzalishaji wa maneno ya kubahatisha. Wakati wa kutengeneza wallet ya fedha za kidijitali, programu huzalisha seed phrase kwa kutumia orodha ya maneno yaliyoandaliwa kitaalamu inayojulikana kama BIP39. Hii inahakikisha kwamba seed phrase ni rahisi kukumbuka na pia ni salama dhidi ya majaribio ya udukuzi. Urefu na muundo. Seed phrases kawaida huwa na maneno 12, 18 au 24. Urefu wa maneno unaongeza usalama. Seed phrase ndefu ni ngumu zaidi kuvunja. Kila neno kwenye seed phrase lina mwakilishi wa kipekee wa binary kuhakikisha ubunifu na usalama wa kila phrase. Njia bora za kuhifadhi na kulinda seed phrase. Moja, kwa kuandika. Kamwe usihifadhi seed phrase yako kwa njia ya kidijitali.
Iandike kwa mkono kwenye karatasi na hifadhi sehemu salama, kama vile kwenye sanduku la usalama. Kuhifadhi seed phrase kwenye simu, kompyuta au cloud storage hufanya iwe rahisi kushambuliwa na wadukuzi, programu hasidi na uvujaji wa data. 2. Ihifadhi sehemu tofauti. Kwa usalama zaidi, zingatia kuhifadhi nakala za seed phrase yako katika sehemu tofauti na salama. Hii inasaidia kuhakikisha kuwa ikiwa nakala moja itapotea au kuharibika, bado unaweza kufikia nakala ya akiba. 3. Epuka kushare seed phrase yako. Kamwe usishare seed phrase yako na mtu yeyote. Wadukuzi na walaghai mara nyingi hutumia mbinu za kuomba seed phrase kwa kisingizio cha huduma kwa wateja au sababu nyinginezo. Kumbuka, hakuna huduma halali inayoweza kuomba seed phrase yako. Kushiriki seed phrase ni sawa na kutoa ufunguo wa mali zako za kidijitali kwa mtu mwingine. 4. Matumizi ya crypto steel au njia zenye kustahamili moto. Watumiaji wengine huenda mbali zaidi kwa kuichonga seed phrase kwenye chuma au kutumia njia za kuhifadhi ambazo zinastahimili moto na maji. Hii inalinda phrase yako kutokana na uharibifu wa mazingira kama vile moto au mafuriko na kuongeza usalama. 5. Nafasi ya udhibiti, yaani encryption, katika kuhifadhi seed phrase. Kwa wale wanaotaka kuhifadhi kiakili, zana za udhibiti yaani encryption naweza kutumika kuhifadhi seed phrase kwa njia ya kidijitali, huku zikiwa zimezuiwa dhidi ya ufikiaji wa wadukuzi au watu wasioidhinishwa. Seed phrase na private key, tofauti na mahusiano yao. Uhusiano kati ya seed phrase na private key. Private key ni msimbo wa kielektroniki unaoruhusu mtumiaji kufanya miamala na kuthibitisha umiliki wa mali zake za kidijitali. Seed phrase inazalisha private key. Ingawa private key yenyewe ni ndefu na ngumu, seed phrase inatoa njia rahisi kwa mtumiaji kuhifadhi na kurejesha private key. Tofauti muhimu. Muundo: private key ni mfululizo mrefu wa herufi na nambari, wakati seed phrase ni seti ya maneno. Matumizi: private key hutumika kusaini miamala, wakati seed phrase hutumika zaidi kwa kuhifadhi na kurejesha wallet. Usalama: vyote vinahitaji kulindwa, lakini seed phrase inatoa njia rahisi zaidi kwa watumiaji kurejesha wallet zao kwenye vifaa tofauti. Seed phrase ni sehemu muhimu ya usalama wa fedha za kidijitali. Hii ni funguo ya kuhifadhi na kufikia wallet zako kwa njia rahisi na salama. Kulinda seed phrase ni hatua ya lazima ili kuepuka kupoteza mali zako za kidijitali na kulinda faragha yako dhidi ya wadukuzi. Faida za kutokuwepo kwa sehemu za umiliki wa kati. Decentralization, mfumo wa madaraka wa cryptocurrency unamaanisha kuwa hakuna mamlaka kuu inayoweza kudukuliwa au kuvunjwa ili kupata wallet yako. Seed phrase yako inahakikisha kuwa hakuna taasisi moja inayoweza kudhibiti mali zako. Jinsi seed phrase inavyolinda dhidi ya ufikiaji usioruhusiwa kupunguza hatari ya wadukuzi. Seed phrase iliyohifadhiwa nje ya mtandao haiwezi kufikiwa na wadukuzi au programu mbaya. Miradi tu haijashirikishwa, inabaki salama dhidi ya vitisho vya mtandao vinavyolenga wallet yako. Kuzuia mashambulizi ya ulaghai. Ulaghai katika cryptocurrency mara nyingi unahusisha barua pepe za ulaghai au tovuti za bandia zinazowahadaa watumiaji kutoa seed phrase zao. Kujielimisha juu ya ulaghai huu na kuepuka kuingiza seed phrase yako mtandaoni kunaweza kuzuia wizi. Usalama wa ziada kupitia cold wallet. Cold wallet, ambazo ni vifaa vilivyo nje ya mtandao kwa ajili ya kuhifadhi cryptocurrency, zinatumia seed phrase kama nakala yao ya msingi. Hii inahakikisha kuwa hata kama wallet yako ya mtandaoni imevunjwa, cold wallet yako inabaki salama. Uthibitishaji wa hatua mbili, yaani two-factor authentication na seed phrase. Ingawa two-factor authentication huongeza safu ya usalama, haiwezi kuchukua nafasi ya seed phrase. Kuchanganya mbinu zote mbili kunaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa nafasi za ufikiaji usioruhusiwa. Changamoto na hatari zinazohusiana na seed phrase. Hatari ya kupoteza seed phrase yako. Hatari kubwa zaidi inayohusiana na seed phrase ni kuipoteza. Ukikosa kupata seed phrase yako na huna nakala, fedha zako zitapotea milele. Hili linaonyesha umuhimu wa kuhifadhi vizuri. Udhaifu wa wizi wa kimwili. Wakati seed phrase iliyohifadhiwa nje ya mtandao iko salama dhidi ya wadukuzi, bado inaweza kuwa katika hatari ya wizi wa kimwili. Kuhifadhi seed phrase hiyo mahali pa siri na salama ni muhimu ili kuzuia watu wasioruhusiwa kuipata na kuitumia. Ugumu kwa watumiaji wapya. Kwa watumiaji wapya, kusimamia seed phrase kunaweza kuwa ngumu na tata. Makosa kama kuandika maneno yasiyo sahihi, kupoteza seed phrase au kutokushughulikia vizuri yanaweza kuwa na madhara makubwa, hivyo elimu kwa watumiaji ni muhimu. Makosa ya kibinadamu katika uhifadhi.
Makosa ya kawaida kama kushindwa kuhifadhi vizuri seed phrase, kutumia busara mbaya katika kuchagua eneo salama, au kufichua seed phrase kwa vitisho vinaweza kusababisha upotevu wa fedha za cryptocurrency. Kwa kumalizia, seed phrase ni chombo cha msingi katika ulimwengu wa cryptocurrency, ikifanya kazi kama ufunguo mkuu wa wallet yako na fedha zako. Kuelewa umuhimu wake na kuchukua tahadhari muhimu za kuihifadhi kwa usalama kunaweza kuwa tofauti kati ya kusimamia mali zako za kidigitali kwa usalama au kuzipoteza milele. Kwa kuhifadhi seed phrase yako kwa usalama na kufuata mbinu bora, unahakikisha kuwa tokeni zako za Pi na cryptocurrencies nyingine zinabaki salama dhidi ya wizi na upotevu.